Kwa nafasi ulionayo mama, ni kwa nadra sana kukutana na watu watakao kuambia moja kwa moja kwamba unakosea, umekosea, unaharibu pale. Ni kwa Naam, ujumbe huu ni mahususi sana kwa ajili ya rais na viongozi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo natamani sana ikiwezekana ufikie sana viongozi wangu akiwemo na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninao ushauri kwako Mheshimiwa Rais Samia juu ya taifa la Tanzania. Ziko nyakati nyingi ambazo umekuwa ukitoa kauli zenye utatanishi sana. Wakati mwingine hizo kauli zinatuweka kwenye maswali mengi sana, baadhi ya watu kwamba kuna nini tena nyuma ya maamuzi ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Moja kati ya eneo ambalo mimi katika kukufuatilia kwangu na katika kukusikiliza kwangu kwingi ilinifanya ni tafakari kwa undani zaidi na kufikiri kuna nini nyuma ya haya yote juu ya kiongozi wangu. Eneo ambalo nilianza kufikiri na kuanza kutafakari sana kuna nini nyuma yako ni eneo hili la umeme. Ukiwa umetoka tu kuapishwa na kutangazwa kuwa ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kifo cha hayati John Pombe Magufuli. Ulikuwa unapita mahala fulani ukawa unaelezea juu ya kushuka gharama za umeme na kusifia serikali yako ya Chama cha Mapinduzi. Lakini utata ulianzia kwenye kauli zako mwenyewe ambao mimi ulinipa kutafakari sana sana sana. Utata ulikuja kwenye eneo gani? Hebu sikiliza kwanza hii clip na haya maneno uliyoyaongea. Moja kati ya kitu ambacho kimekusumbua kwenye hilo eneo na ukurupukaji wa maamuzi. Yaani ukurupukaji wa maamuzi umekuwa tatizo kubwa sana kwenu. Moja kati ya kitu ambacho kinakusumbua sana, unapopewa ushauri wowote ule, ukishaona ni mzuri, ni mwepesi sana kuufanyia kazi pasipokujua nyuma ya huo ushauri kuna nini. Hiyo imepelekea shida kubwa sana. Kwa nini nimesema hicho kitu? Kabla sijaendelea kuelezea sana udhaifu huo, itazame hii klipu. Itazame hii klipu, sikiliza maneno uliyoongea rais.
Pia upande wa umeme, si ndio? Umeme tumeshusha bei ya kuunganisha umeme. Umeme tumeshusha bei ya kuunganisha umeme. Mlikuwa mnaunga umeme kwa laki ngapi? 2, 3. Tumeshusha mpaka shilingi 27,000. Tumeshusha mpaka shilingi 27,000. Kwa 27,000. Sio hivyo. Gharama za umeme haziko hivyo. Tumeshusha mpaka shilingi 27,000. Unapompangia leo TANESCO aende akaunge umeme kwa 27,000 kwa kila mtu, yeye anatoa wapi hizo fedha? Hana pa kuzitoa. Lazima aunge umeme kwa gharama inayopaswa kwa kila pahali. Waziri, nenda simamia hiyo. Kuna maeneo tutafanya hivyo kuwabeba wananchi wetu.
Kuna maeneo lazima gharama ya umeme irudi pale pale. Hiyo ndio kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa kauli hizo nafikiri unaweza ukaelewa ni kwa nini nimezungumzia au nimelitumia neno ukurupukaji. Nimelitumia neno ukurupukaji kulingana na kauli hizo ulizozitumia hapo. Mfano, tuliharibiwa vibaya na nani? Maana Watanzania tunajua rais ni wewe, tunajua aliyekuwa anafanya na kutoa matamshi yale ni wewe. Sasa kitendo cha kutuambia kwamba tuliharibiwa vibaya, sasa tunajaribu kujiuliza aliyetuambia vibaya au aliyetuharibu ni nani tena huyo? Hapa ndipo utanielewa ni kwa nini nimetumia lile neno ukurupukaji. Yaani ni ukurupukaji wa maamuzi, kwa maana uliambiwa kitu ambacho wewe ukuwa na muda kuchunguza undani na umaana wa hicho ulichoambiwa. Ndio maana unasema tuliharibiwa vibaya. Unakataa mwenyewe kitu ambacho ulikisema mwenyewe. Sasa hii ni hatari na hii ni mbaya na haileti picha njema sana kwako na heshima kwako pia, kwa sababu wewe ni kiongozi, beba taifa, taifa liko mikononi mwako. Kauli yako ni sheria kwa sehemu kubwa. Unachokiamua rais au unachokisema rais lazima kichukuliwe hatua mara moja bila pingamizi lolote, kulingana na mfumo wa katiba yetu vile ulivyo. Lakini nataka niseme jambo moja kwenye hilo eneo. Nini kingefanyika kwenye hilo hilo eneo? Njia pekee ambayo unaweza kuitumia ni hii hapa. Kwanza, hakikisha kila mwananchi wa Tanzania anapata umeme. Sambaza umeme kote, kwa sababu ile ni biashara ya serikali. Lakini baada tu ya kusambaza huo umeme, kila mtu anayenunua umeme unaweka walau 3% au 5% ya makato ili kulipa gharama zile zilizotumika kumwekea mtu huyo umeme. Kwa hiyo unatangaza tu nchi nzima kwamba sasa tunasambaza umeme bure, ila utakuwa unalipa kidogo kidogo. Bado watapiga makofi sana na kusema kweli tumepata kiongozi bora, kiongozi anayejali, kwa sababu huyo mtu hawezi kukimbia wala hawezi akashindwa kulipa hilo deni, kwa sababu umeme atahitaji kutumia. Kama atahitaji kutumia umeme, kila anapoenda kununua umeme kuna 5% zinazokatwa kwa ajili ya ule umeme aliowekewa mpaka lile deni linakwisha. Hiyo ndo njia pekee na njia rahisi ya kuweza kusambaza umeme pasipo na buguza, lakini pia itakusaidia kukusanya kodi kiwepesi za majengo za kila mwisho wa mwezi.
Wewe nishike mkono shike huyo, mrudishe huyo.
Utakusanya kiwepesi kwa sababu kila mtu ana umeme. Kwa hata zile ndogo ulizokuwa unazikosa utazipata kwa kila Mtanzania.
Taki nini? Kupeleka babake huko.
Hiyo ndo njia pekee ambayo inaweza ikakusaidia na itatusaidia kulisukuma taifa letu mbele. Kwa hiyo njia ipo, hiyo njia inawezekana. Kwenye swala la kuwaingizia umeme wa Tanzania uliloliona ni gumu, ambao ukaona kabisa ni kama haliwezekani kulingana kwamba gharama za uingizaji wa umeme ni kubwa. Ni kweli kwa haraka haraka ni kama haliwezekani na hakuna njia, lakini njia ilikuwepo pale pale. Mimi nashauri Ingetengwa bajeti maalum kwa ajili ya kuwaingizia wananchi wote umeme, kwa sababu umeme ni biashara ya TANESCO. TANESCO ni shirika la serikali. Kama ni shirika la serikali, kama tutaweza kuwauzia wananchi wote hawa umeme, bado serikali inaingiza mapato, lakini bado serikali inaweza kukusanya kodi zile kiwepesi zaidi, zile za kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya majengo. Eneo lingine kama hilo ni gumu, sasa sambaza umeme kwa kuwakopesha hawa watu, bado wangekusifia na wangekushukuru. Kwa mfumo upi ambao ulikuwa ni rahisi kwako? Sambaza umeme kwa kila mwananchi mwenye kuhitaji umeme, au ingekuwa ni amri ya kila nyumba iwe na umeme. Katika ule umeme unaotoa kwa kila nyumba, kuna kuwepo na yale malipo ya taratibu walau 3% kwa kila umeme anaonunua mwananchi, ikiwa kama ni fidia ya zile gharama zilizotumika kumwekea huyo mtu umeme. Kwa maana kila anaponunua umeme mtu huyo, kuna kuwepo na 3% za kulipia fidia za gharama zilizotumika kumwekea huyo mtu umeme, ili serikali sasa isipate hasara. Huo utaratibu ungekusaidia, tayari unaanza kuvuna kodi kwa huyo mtu, lakini bado pia zile gharama zote za uendeshaji zinakuwa zinajilipa zenyewe kulingana na kwamba kuna asilimia, kuna percent ambayo anatakiwa atoe huyo mtu ambao anakatwa kwenye kununua kwake umeme huyo mtu. Kwa hapo hapakuwa na ugumu. Vipo vikampuni vidogo sana ambavyo ni vya Kichina hivi vya sola vinasambaza umeme wa jua. Hivi vikampuni ni vidogo kulinganisha na serikali. Kama hawa wana uwezo wa kusambaza sola, alafu bado kwenye zile sola kuna malipo ambayo ndio unachangia kidogo kidogo kila siku, labda kwa siku 1200 au 1400, ni kulingana na aina ya sola uliochukua. Kama hawa wanaweza akapata hela yao mpaka mwisho wa siku namaliza lile deni, inashindikana vipi kwa serikali? Inashindikana vipi kwa taifa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, ila kimekosa watu walio na utayari kufikiri na kukifanikisha hiki ili kiwezekane. Kuna kitu nitakiongelea kidogo hapo mbele ambacho mnielewe sana, hata viongozi wa Tanzania mliopo kwenye nafasi mbalimbali mnielewe vizuri sana kwenye hicho nitakachokiongelea hapa mbele. Nitoke kwenye eneo hilo la umeme ambalo nimesema hapo ndipo nilipoanzia kuwa na maswali mengi na wewe Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Tuje kwenye eneo lingine ambalo pia mimi hilo lilinitatiza sana na lilileta utata hata kwenye uongozi wenu, baadhi yenu mlishindwa kwenda sawa. Swala la nchi kuingia kwenye mikopo, kuingia kwenye madeni, ili swala bado pia mimi nasema ulishauriwa vibaya na waliokushauri hawakuwa na nia njema na wewe pia na uongozi wako. Hata kama lilikuja kama ni fursa, lakini bado pia lilikuwa ni baya. Na ndio maana Ilileta utata sana kwenu nyinyi wenyewe, mlishindwa kufika mwafaka. Sijui kwamba aliyekuwa anapinga naye alikuwa hakuelewa kwamba yatakuwa hivyo huko mbele, mimi sijui. Lakini ninayemwongelea ni yule spika wa bunge mstaafu aliyejiuzuru, Mheshimiwa Job Ndugai. Job Ndugai, tulipolalamika mlipotuletea tozo kwenye miamala, Job Ndugai alikuwa amelishupalia sana lile swala la tozo kwa wananchi. Nafikiri ndio aliyetamka hata ile kauli kwamba ambao hawataki kutoa hizo tozo wahame nchi, watafute nchi. Huyo alikuwa ni Job Ndugai, alitumia hayo maneno. Lakini Job Ndugai mlipopitisha ule mfumo wa tozo, kaanza kukamua tozo kwa wananchi, akashangaa sana kuona pamoja na kukamua tozo kwa wananchi, kuingiza tozo hizi, bado nchi inazidi kuingizwa tena kwenye madeni. Hiyo ilimshtua Job Ndugai kwa sababu aliamini kwamba tuminyane sisi wenyewe tuijenge nchi yetu. Sasa ikiwa kama tumeamua kuminyana sisi wenyewe, kukamuana sisi wenyewe, alafu bado tunaendelea kuingiza nchi tena kwenye madeni, kulikuwa na haja gani ya kuendelea kutozana hizi tozo? Deni. Tunaendelea na madeni tena tunaendelea lakini mama ulishupalia ukasema nchi yetu inakopesheka, nchi yetu ina vigezo vyote vya kukopesheka. Yaani wewe ukawa unaona fursa nyingi za kukopa.
Kwa vyovyote tutakopa, tutaangalia njia rahisi, njia zitakazotufaa za kukopa, kwa sababu fedha hizi hatutazitoa kwenye tozo wala hatutazitoa kwenye kodi tunazokusanya ndani. Ni lazima tutakopa.
Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wa kukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atatufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. 30 na kitu, ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kukopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Bwana tufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, hapo anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi.
Tujitegemee, tusimame wenyewe.
Tunaweza tukaumia kwenye haya madeni tunayoyaingia. Mpaka sasa sina taarifa kamili za deni limefikia trilioni ngapi kwa muda mchache ule uliopo wewe madarakani. Ni kweli unalo la kujielezea kwamba ni miradi mingi ambayo umeachiwa, pengine ndio iliyokupelekea uingie kwenye madeni makubwa kwa sura na kwa picha hiyo, lakini yote kwa yote tunafahamu pia kwamba mfumo wa uendeshaji wa vitu vingi gharama zimeongezeka. Hiyo hatuwezi tukalinganisha sana mfumo uliopita na uliopo kwa sasa. Hilo tunaweza tukaliweka pending kidogo, lakini swala ni kwamba uliingia sana kwenye madeni mengi kwa kukurupuka. Iko video sitaionyesha hapa, ambao hata wewe mbele umekuja kushtuka kwamba hapana, haya madeni yatatuletea shida. Huyo ni wewe sasa. Haya madeni yatatuletea shida, maana umeona tunazidi kuingia kwenye madeni, bado ufanikishaji wa vingi ambavyo ulitegemea kwamba tungevifanikisha kwa madeni hayo, huoni kwamba suluhisho lipo kwenye kukopa. Hupati suluhisho kwenye mikopo, ulioni suluhisho kwenye mikopo ulioingia. Sasa hapa ndipo napotaka kuelezea, na ndipo niliposema viongozi mlioko kwenye nafasi mbalimbali mnisikilize sana kwenye eneo hili. Tanzania haitojikwamua kwa mikopo. Tanzania si kwamba imekosa mali ya kuijenga Tanzania yenyewe. Tanzania haijakosa rasilimali za kuijenga Tanzania yenyewe ikajengeka. Ila Tanzania imekosa watu wenye uzalendo, wenye utu, wenye uchu na nchi yao. Kwa sehemu kubwa, kila anayepata nafasi anaangalia maisha yake, yani anaangalia ni namna gani aweze kujenga mambo ya familia yake, ya kwake yeye. Hata baada ya kuondoka kwenye ile nafasi aliyopo, basi kuwepo na unafuu mkubwa sana kwenye familia yake na kwa maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo Tanzania hatuhitaji kukopa. Tanzania tunahitaji watu wenye ufanisi wa kutaka kuijenga Tanzania yenyewe. Tunahitaji watu wenye uzalendo na utu juu ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mpaka sasa Tanzania tumekosa viongozi, tumekosa wazalendo, tumekosa watu wenye uchu, wenye uchungu na nchi yao, na yoyote anayeinuka kuonyesha kule tulikotakiwa kwenda anaonekana ni kama ni mchochezi, yuko against na yuko kinyume na serikali yake. Ni kama huyu analeta uchonganishi, huyu analeta uchochezi, apewi nafasi mahala popote. Yoyote anayeinuka kwa ajili ya kunufaisha wengi, hatuoni ukombozi. Na hata akitokea mtu huyo utafutwa namna nyingi sana za kutulizwa. Sasa kwa mantiki hiyo basi, tusitegemee kwamba hali ya mambo itatulia Kwa kukopa au kwa kupata misaada mbalimbali. Hakuna taifa ambalo linapumzisha mambo yake kwamba tutafute kulisaidia taifa lingine. Hakuna. Yeyote atakayekuja kwako akikwambia kwamba una vigezo vingi vya kusaidika, jua yako mahesabu aliyokupigia mbele kwamba nitakusaidia kwenye hili, nitakuvusha kwenye hili, ila mimi utakwenda kunifaa sana kwenye eneo lile. Kwa hiyo Tanzania hatuhitaji kukopa. Taifa la Tanzania halihitaji kukopa. Taifa la Tanzania linahitaji watu walio tayari kututoa hapa tulipo, kutukwamua hapa tulipo na kuijenga Tanzania. Kwa namna ipi basi? Sijui, ila nimewahi kusikia miradi mingi ya serikali kwa sehemu kubwa inasadikika kwamba haiendi eneo husika, haiendi mahala ilipotakiwa kwenda. Vyanzo vya vipato vingi vya serikali haviendi eneo husika. Hivyo kwa kuwa vyanzo vile haviendi eneo husika, kwa miradi mingi ya serikali iliyopo inaonekana haikizi mahitaji ya taifa, kwa sababu vingi haviendi kwenye maeneo husika. Kwa hiyo hapa ndipo napopata maana ya kauli yangu ya kwamba Tanzania tunahitaji watu wazalendo, watu wenye uchu na nchi yao. Kwa sehemu kubwa au kwa 80% walioko kwenye nafasi mbalimbali wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi, sio kwa ajili ya maslahi ya serikali. Kuna kauli moja vyema sana tungetanguliza maslahi ya taifa mbele kuliko maslahi yetu binafsi. Lakini nikwambie ukweli, mpaka sasa viongozi wa Tanzania wametanguliza sana maslahi yao mbele, maslahi ya taifa nyuma. Na ndio maana mambo mengi unaona yanasuasua, miradi mingi unaona inasuasua. Kila kinachopangwa lazima kipigwe, lazima kipigwe, lazima kikatwe. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kinachoenda kama kilivyokusudiwa kwenda. Janja janja, kona kona zimekuwa nyingi, na hii ni kwa sababu tumekosa watu wenye utu, wenye uchu na nchi yao. Tumekosa watu walio na lengo, walio na dhamira ya dhati kuikwamua nchi yao. Kwa hiyo Tanzania hatuhitaji kukopa. Tanzania hatuhitaji kukopa. Tanzania tunahitaji watu walio na utayari wa kuitetea nchi yao, wa kujinyima kwa ajili ya nchi yao. Nimesema na najaribu na narudia tena kusema, tukope tukopavyo, kwa kadri tutakavyozidi kukopa ndivyo shida vitakavyozidi kuongezeka ndani ya nchi yetu, kwa sababu hata hicho utakachokopa hakitokwenda kwenye lengo moja kwa moja, lazima kitapita kwenye mikono ya wajanja wajanja kwa sehemu kubwa. Miradi mingi inasuasua si kwa sababu pesa haipo au kwa sababu hiyo miradi ni migumu sana. Yaani pesa inapita kwenye mikono ya watu wengi, Udalali pia kwenye miradi ya serikali pia unachangia kusuasua kwa miradi. Kama hakuna udalali sawa, kwa sehemu kubwa ninavyoishi na ninavyofahamu, kwenye kazi nyingi udalali unahusika sana sana sana. Bwana nipiganie mimi kwenye mradi huu, naye nitakukatia fungu fulani kwenye huu mradi nikipita mimi. Kwa hiyo wakati mwingi au wakati mwingine tunalazimika kutafuta hata mtu asiyestahili kwa sababu amepigiwa debe na mtu fulani na ana nguvu huyo mtu aliyempigia debe huyo mtu. Huko nisifike sana na sitaki niende sana, lakini sana naongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, jifunze na jitahidi sana kupima maneno ya washauri wako. Ijue nia ya watu wanaokuja kukushauri, kuna nini nyuma yao. Je, ni ushauri tu au kuna la ziada? Ni vyema sana lakini tukauchunguza huo ushauri, unalenga nini, unataka tukatokee wapi, na tuangalie faida na madhara yaliyoko nyuma ya ushauri huo tunaoshauriwa nao. Moja kati ya kitu ambacho kinatutesa tulio wengi, tunapenda sana habari njema, habari za kutuonyesha kwamba tuko sahihi kwenye utendaji wetu. Hatutaki kuona habari zilizo kinyume na vile tunavyoamini au vile tunavyoona. Kwa hiyo nadra sana kukutana na watu watakao kuambia maneno haya. Kwa sehemu kubwa wengi watakuja kwa vicheko na namna nyingi kukuambia kwamba mama, pale umecheza sana, pale umetumia akili sana, pale umefanya sana. Au ni wengi sana utakao kukutana nao. Lakini si kweli kwamba umefanya vizuri kwa sura hiyo na kwa picha ya vile wanavyoelezea watu hao, ila wanakuambia ikiwezekana na mimi nikumbuke, kwenye nafasi fulani kale nikumbuke. Kwa kusema hivyo sina maana kwamba kila anayekuja kukushauri kwamba umefanya vizuri basi anakuwa ni mbaya. Hapana. Kuna maeneo kweli, sio kwamba maeneo yote umefanya vibaya. Yako maeneo ambayo kweli unakuwa umefanya vizuri kweli na mtu anapongeza kulingana na kile kilichoonekana wazi na dhahiri kwa watu wote, na kila mmoja anajielezea kwamba hapa mama amenyoka, hapa rais amefanya vizuri, hapa amefanya vyema. Kwa yako maeneo ambayo unafanya vizuri, lakini uko wakati mwingine nikipata nafasi huenda nikaja kuelezea hata baadhi ya maeneo ambayo umefanya vizuri. Kama nitachukuliwa na mimi kwamba ni mchochezi na haribu amani ya nchi, basi sawa, na ifanywe vyovyote na iamuliwe vyovyote vile mtakavyoona, na stahili kuadhibiwa kwa namna yoyote. Lakini kwa maneno haya, ikiwa kama lenga kujenga, basi ni vyema sana akafanyiwa kazi na kuchukuliwa hatua nyingine ya juu zaidi. Hiyo itakuwa ni jambo la baraka sana. Ni mtu kutoka katika ufalme wa Mungu, na nena maneno haya kwa msaada wa Mungu. Muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya saa na majira kama haya. Sante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umeufanya machoni pangu na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Baba, tazama ni wakati mzuri tena ambao umekupendeza wewe mimi kuweko mbele ya kamera hii na kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Bwana Baba, ninaomba ikumbuke taifa la Tanzania, taifa teule ambalo umelipenda kwalo, e Mwokozi.
Mungu, najua hili ni taifa ambalo ni taifa pekee ambalo linategemea msaada wako, ni taifa pekee ambalo ninaamini linategemea ukombozi kutoka kwako, e Mungu. Ni kweli wako taifa hili, e Bwana, lakini kwa sehemu kubwa miongoni mwa viongozi hao wengi wamelenga kunufaisha maisha yao, wala hawana mpango wowote kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wote. Wengi wamelenga maslahi yao. E Mwokozi, ikiwa kama wageuze mioyo yao, geuza shingo zao zikapate kuona ukubwa na madhara yale yanayosababishwa na wao kushupaza shingo zao, na Bwana watashupaza shingo zao na kutotaka kuisikia sauti yako na kutotaka kusikia maneno yako. Hivyo Bwana, ninaomba piga kila mmoja mmoja kwa namna yake, na kila atakayepigwa ajue kwamba nimepigwa na Mungu kwa ajili ya ubadhirifu wa mali za umma, kwa ajili ya ubadhirifu wa mali ya taifa, kwa ajili ya ubadhirifu wa maisha ya Watanzania Bwana. Maana wako ambao Bwana wameshupaza shingo zao, hawataki kugeuka. Mara nyingi wamekuwa hata wanapoinuka watu kupinga dhuluma, kupinga uovu wao, kukemea juu habari ya uovu wao, watu hao waandaa jopo kwa ajili ya kushughulikia. E Mungu wa mbingu na nchi, Mungu mwema tena mwaminifu, ninaomba e Bwana, katika maombi haya naomba achilia uweza wako na nguvu zako, utukufu wako wa milele Baba, shusha ndani ya taifa la Tanzania. Mwokozi Mungu wa neema na rehema, ninaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, ninaomba kwa ajili ya Watanzania, ninaomba Baba, achilia nguvu na uweza wako, moto wako urao ukarambe uharibifu wote ulioko kwa viongozi wa Tanzania. E Mwokozi Mungu wa neema na rehema, ninaomba utukufu wako wa milele, uweza wako wa milele upate kuifunika taifa la Tanzania Bwana. Baba, tumelia inatosha. Baba wa Tanzania, tumelia inatosha. Hivyo ni wakati ambao Bwana tunaruhusu nguvu zako, tunaruhusu mkono wako uingilie kati juu ya taifa la Tanzania. E Mwokozi Mungu wa neema na rehema, naomba achilia uweza na nguvu zako. Sema na Watanzania, sema na viongozi wa Tanzania, sema na viongozi wa taifa la Tanzania. E Bwana, ninaomba Mwokozi, inua watu wako walio tayari kutembea na kusudi lako sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na mapenzi ya Watanzania walio wengi walio na nia njema kwa ajili ya taifa lao. E Bwana, ninaomba Bwana, kila aliyo kinyume na mapenzi yako mema Bwana, akutane na moto wako lao, akutane na adhabu zako, akutane na vipigo vyako. E Mungu, hukuacha wale walioiharibu nchi, hukuacha wale waliojinufaisha kwa ajili ya kuumiza wengi. E Bwana, ukuacha wawe salama. Ulipiga kwa magonjwa, ulipiga kwa upofu, ulipiga kwa namna nyingi Bwana ambazo ziliwaonyesha madhara wa kile walichokifanya. Baba, Tanzania ni taifa teule, Tanzania ni taifa ambalo umetukabidhi watu wako ili tuweze kunufaika. Ninaomba Bwana, kile ulichokiachilia ndani ya Watanzania Bwana, hatoke mtu atakayeweza kulisimamia rasilimali vizuri, rasilimali vyema, ikiwa kama ni hao hao uliowaweka Bwana, waweza kugeuza mioyo yao na kuweza kufanya kwa usahihi na kwa namna walivyotakiwa kufanya. Bwana ni amina, bado tunahitaji pia, maana hakuna tuliyemwandaa kwa fahamu zetu, hakuna tunayemjua kwa akili zetu. Hivyo tunategemea msaada kutoka kwako, tunategemea Mungu, mtu utakayetushushia na kumwachilia katikati yetu ndiye atakayekuwa, huenda akawa ni huyu huyu tuliye naye. Hivyo Bwana, tunaomba ile roho yako ya utambuzi na uwerevu ya uelewa namna ya kuendesha mambo Bwana, iundike ndani ya viongozi wa taifa la Tanzania. E Mwokozi Baba, tunaomba ukombozi uzidi kudhihirika na kuonekana ndani ya taifa la Tanzania. E Bwana Mungu wangu mwema tena mwaminifu, ninaomba uweza na nguvu zako e Bwana, neema yako, uweza wako na nguvu zako e Bwana vizidi kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki taifa la Tanzania. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi wote mliopata wasaa na nafasi ya kuitazama video hii. Amen.